Kwa siku ya leo tuna mada kabambe kabisa ambayo inawagusa Watanzania na dunia kwa ujumla, na mtazamaji wa ITV ambaye unatufuatilia kwa sasa, lakini pia kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Radio 1 na Capital Radio, lakini bila kuwasahau wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook na YouTube. Basi kikubwa zaidi ambacho tunatazama leo, mada yetu ya malumbano ya hoja inasema kwamba kukithiri vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu, je, nini kifanyike? Na kwa moja kwa moja tuanzie kwako Kamishna Fusi. Tungependa kujua, tunajua changamoto hii ni kubwa, ni ya kitaifa, ni ya kidunia. Tukianzia kuchokoza mada kwako kabisa, tungependa kusikia Tanzania inapambana vipi katika janga hili? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina kama nilivyotambulishwa ni kamishina msaidizi mwandamizi wa uhamiaji Thomas Fusi, natoka makao makuu ya uhamiaji, divisheni ya usimamizi na usimamizi wa mipaka. Swala la usafirishaji haramu wa binadamu ni swala kubwa na sasa hivi linatishia, lakini yako mambo mengi ambaye mhusika kutoka kwenye sekretarieti ya usafirishaji atayaeleza, lakini sisi kama idara ya uhamiaji tunaliona kwamba hilo ni swala kubwa, lakini pia tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali. Kwa mfano, kwanza kufanya ukaguzi katika mipaka yetu, ambapo tunahakikisha kwamba kila mtu anayeingia nchini anafuata taratibu za kuingia nchini, hii ikiwa ni pamoja na kuwa pia na hati za kusafiria kama moja ya sharti la mgeni anapotaka kuingia nchini anatakiwa awe nalo. Lakini pia tumeimarisha mifumo yetu ya mipakani. Sasa hivi tuna e-border management, tunao mfumo wa kielektroniki ambao umefungwa katika mipaka yetu, ambayo kazi yake kubwa ni kufanya utambuzi wa wageni wanaoingia na kutoka nchini. Lakini pia idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wadau wengine kuhusu swala la usafirishaji haramu wa binadamu, tukishirikiana kwa kiwango kikubwa kama idara ya polisi, Interpol, tunashirikiana pia na mashirika mengine ya kimataifa kama IOM katika kupata taarifa na kudhibiti vitendo hivi. Ziko mbinu ambazo nyingi ambazo hawa wahusika wanazitumia katika usafirishaji, na sisi kama idara ya uhamiaji sasa hivi tumeshatoa mafunzo kwa maafisa wetu wa uchunguzi ili kuwa makini wakati wanatekeleza majukumu yao. Kwa mfano, sasa hivi kuna vitendo ambavyo watu wanabadilisha mbinu sana za kumsafirisha mtu. Kwa mfano, mkikumbuka hapo nyuma ilitokea ishu ya mtu anasafirishwa kwenye lori, yanaonekana kama ni mabomba, lakini ndani yake humo kuna watu wanasafirishwa. Kwa hivyo vyote ni mbinu mpya ambazo wao wahalifu wanazitumia katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha zoezi lao. Lakini pia tunazo sheria kali ambazo sisi tukiwakamata, uchunguzi unaendelea, tunafanya uchunguzi, lakini baadaye tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria na mahakama baadaye inatoa adhabu dhidi yao kwa wanaopatikana na hatia,